Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.
Mimi ilikuwa niingilie bifu, nilivae zima zima na ugomvi wangu unaujuaga kama vile hauzimiki, hata waje wale wazima moto fire hawauzimi. Unaona, kwa sababu nilikuwa naona mdogo wangu uko peke yako, kwa nini unaonewa?
Ndio, ndio.
Watu wanakuja na kuongelea.
Na wewe kaka upo.
Nilikuona.
Alafu Patrick tumemblandi sisi, tumempa nini sisi, yeye alikuwa enzi zake zile, unaona views za mjomba JJ. Leo hii ikaja akamkuta Niffer tayari ana biashara zake. Kwa nini kama anatembelea upepo wetu alafu mdogo wangu unafanya nini? Unachambwa, unaona na watu ambao kwa kibaraza cha nje. Nikasema mimi lazima ndili nao. Sasa kuna mtu akaniambia, sasa hivyo ile message yako wewe umeandika, post yako kidogo kanishangaza. Nini kilikusukuma?
Kilichonisukuma kwanza, mimi ni mtu ambaye napenda amani. That's the first thing. Alafu pia sipendagi yani sijui kwa nini imekuwa kama bahati mbaya. Yani mimi nilikuwa naonekana kama Niffer anagombana na wanawake fulani kwa sababu ya Patrick. Hata kama mimi sijasema chochote, hata kama mimi sijashiriki vyovyote, nilikuwa naonekana kama Niffer anamgombania Patrick, Niffer anafanya kitu fulani. Kile kitu kilikuwa kinanikwaza sana. Lakini pia nikawa nashangaa wale watu wanazungumza vitu vingi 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 ambavyo vingi havipo. Ka kipindi ambacho wanakuja kuongea kwamba yule na Patrick na nini, mimi hata sipo naye.
Ushachana.
Yaani sipo naye, ni tunaongea tu kawaida like hivi ukiona kitu labda ile umeona kitu cha kuchekesha unaweza kumtumia mtu DM. Yaani hayo ndio yalikuwa mawasiliano yetu. So nilivyokuja kuona vile, kilichoniuma mimi kwanza ni kuniweka mimi na kumweka mama yake.
Okay.
Umeona? Yaani mzazi inabidi aheshimiwe. Hata
Mkwe lazima.
Na mkweo mwenyewe hutaki aguswe.
Yani inabidi umheshimu mzazi.
Aswa mdogo wangu.
Ex mkwe.
Kwa pale mimi nikaona okay, this is too much. Na mimi nilikuwa ni mtu ambaye sipendi kuzungumza. Alafu pia walikuwa wanazungumza sana kama Patrick sijui nini, nikawa namwambia P, don't talk. Weka kimya.
Mnaongea hapo chumbani hapo.
Wewe ni mwanaume.
Unamshauri ndio, lazima mwambie.
Hata kwa simu tu unaambia wewe ni
Okay.
Niffer jamani.
mwanaume.
Ndio.
Ndio, na sauti ndio hiyo hiyo.
Namwambia wewe ni mwanaume.
Please.
Ukionekana unajibishana na wanawake, hadhi yako itashuka. So kitu kikubwa unachoweza kukifanya.
Utaonekana mjomba kweli.
Yes, nikamwambia wewe kaa kimya. Mimi pia I'll just stay out of this business. Sitaki kuhusishwa, sitaki kujua, kwa sababu mwisho wa siku iko hivyo. Sipo naye, hatuna mahusiano, hakuna kinachoendelea. Kwa hiyo kama wao labda walikuwa na pressure kwamba huyu ndio huyu yupo, mimi sipo. Yaani waende, na mwisho wa siku yule kama ameandikiwa kuwa mume wangu atarudi, hata kama ni miaka.
Tumekubali, tumekubali. Madada tupo. Shughuli tunayo.
Kwa maana hiyo hapo lile swali tu hatakuwa kumbe ni majibu yote tumeyapata mwishoni.
Ndio jibu Kumbe mtu kaandaliwa kuwa mumewe bwana.
Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.